Kuna watu wanatumiwa kugawanya mlima.
That's very good.
Kuna watu ya ODM wako ndani.
Mnagojewa jehanamu.
Tutakubali.
Nilikwambia ikifika 2027 Mungu hakuniita.
Tupunguze mambo ya 2027.
Watu wa kutangatanga kutangatanga.
Wazunguke, wafanye mikutano.
What are you saying, bwana?
Wafanye conference.
Nyinyi watu wa government nyinyi. One day tu tutakutana nyinyi tukiwa wazee. Hata hamna heshima.
Utadu.
Yes.
Apostle, ni miaka mingi sana, mbona hauendangi nyumbani?
Sina hata choo kule kwetu Murang'a.
Oh my God.
Ni shamba hauna ama?
Iko na half acre.
Kwani ni choo gani hiyo haiwezi toshea kwa half an acre?
I wonder.
Wewe uko na kichwa mbaya walai.
Sikiliza. Si kwamba ati kichwa yangu ni mbaya.
Ni mbaya kabisa. In fact unafaa kupimwa akili.
Si kichwa mbaya, ni kujua Mungu.
Holy Ghost fire.
Yesu akikaa ndani yako, huwezi pepetwa na shetani.
Wacha kusingizia vitu hakuna. Ni mimi peke yangu tu niko na kichwa mzuri.
You are correct, my sister.
Hakuna hiyo.
Na ukumbuke nilikuambia ukianza kuniongelesha tu hivyo nitahama na sadaka yangu.
Ah, wenda.
Lakini uende uchimbe choo at least kungojea hiyo shamba.
Tuheshimiane tafadhali.
Hiyo ni ukweli Maina.
Mimi si rika yako.
Unanishindia miaka kidogo sana.
Takataka eh.
Usishinde hapa ukijidai.
Mimi ni mzee.
Hata kama wewe ni mzee, hakuna mahali unaweza nunua hata ile mobile toilet uimount.
There is nowhere.
Kwani hujaona venye niliweka ile yangu?
Nimeona.
Then wacha hiyo upuzi uko nayo, enda uweke choo.
Siwezi.
What?
Siwezi.
Get to know each other with
Sasa Maina, ukifanya hivi utajenga kweli?
Kuishi magerokwa.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Na vile maisha imekuwa ngumu.
Baba Raila Amolo Odinga ndiye ametuweka kwa hii shida yenye tuko sahi.
Ametuweka kwa shida namna gani na yeye ndiye anafaa kushinikiza Willy perform?
Wameungana sahi.
Sasa Omosh, hiyo kuungana ndio imeleta shida.
Juu tulikuwa tunaamini Raila Amolo Odinga. Kenya ikienda mbaya baba anaongea.
Lakini si hata sahi anaweza tu ongea, kwani amefungwa mdomo.
Raila akiongea na mfinya.
I'm sorry, what?
Raila akiongea na mfinya. Hakuna mwenye anaongea sahi.
Imagine hata sahi hatuelewi kama tuko kwa upinzani ama tuko ndani ya serikali.
Nyinyi mko ndani hapa serikali ya handshake.
Kama basi tuko wote kwa serikali, ni nani huyu anakuja kichini chini akiangaisha Gachagua?
Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Kumbe all this time they have been pretending.
Sisi tulikuwa huko nje.
Tunajua hivyo, na sahi pia mko nje.
Saa hii kuna watu ya ODM wako ndani ya serikali.
Exactly. That is why tunawalaumu nyinyi wote.
God, why now? Why do you give me this kind?
Because hamtetei Gachagua wakati anahangaishwa.
Saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali.
Kana Ruto lakini mchunge.
Imagine wakikaa mbaya Willy atawapanga. Huyo jamaa sio mchezo.
Ruto, uza kila kitu.
What are you saying?
Usijaribu kugusa Lake Victoria.
Nilisikia hata wengine wakisema ati hata huyo jamaa anaweza uza Mount Kenya.
Msione simba amenyeshewa ufikirie ni paka.
Hatujasema hivyo, lakini ile kunyamaza iko pande hiyo inatutia wasiwasi.
Mlima iko na mwenyewe.
Madness na you dey suffer from.
Wewe hauoni vile saa hii mmepotea kisiasa?
Sisi tumeshaambia hii watu wazunguke, wafanye mikutano, wafanye conference, wafanye seminar, wafanye workshop, wafanye kila kitu.
Si namna hiyo.
Lakini kitu moja wasiguze.
Mkiendelea kukaa vile mnakaa hivi itaguzwa mpende msipende.
Kuna watu wanatumiwa kugawanya mlima.
That's very good.